Ugonjwa zote zinazodhuru watu zishindwe kwa jina Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa. Ugonjwa ni jini inaitwa ugonjwa yoyote. Ile mbaya ni akili punguani. Afya akili, lishe bora, tire isikose kwa diet. Maombi muhimu. Mungu akikuongoza hautapoteza nia upoteze njia. Siri ni kukaa ndani mwa Yesu Kristo. Usitafute maisha kwa watu utahata. Maana Yesu Kristo ndio uhai wetu, ni uzima wa milele, uhai. Ndani mwako usimpunguze, muongeze, msikize, akuongoze. Usimpuuze juu alikufa juu yako. Mpe maisha yako, hautapoteza. Maana utafute kwa watu. Maisha haina maana bila kujua kusudi ya kuishi. Elewa, Yesu Kristo ndio uhai. Upendo peke yake ndio itatuunganisha kwa utofauti wa rangi na mawazo. Hatuna tofauti wanadamu. Upendo ni ile unamuonesha mwanao, muoneshe pia wa jirani. Kila kitu ungetamani kuwa iko ndani mwako. Jichunguze kwa undani. Mtu huwa kenye Mwenyezi Mungu amekusudia. Mtafute apatikanapo. Ishi kwa imani, upendo na amani. Kueneza uwiano, uzuri kusudisha. Kwenye safari hii ya maisha maanisha. Elewa jinsi unavyoishi, hakuna kubahatisha. Kujilinganisha ndio chanzo ya kushindana. Fauka kila mja ana kusudi tofauti. Msingi Mwenyezi Mungu ukimpata, vingine vitakufuata. Gharama kubeba msalaba wako mwepesi wa kumfuata. Usitafute maana kwa watu utahata. Maana Yesu Kristo ndio uhai wetu. Elewa ni kufanya mapenzi ya Mungu ndio maana ya maisha. Na maisha haina maana bila kujua kusudi ya kuishi.